Hello, hello, from wherever you're watching us from. I want to welcome you so much to this wonderful show, the KMK Show. It's your favorite online show, and we are doing this each and every week, just bringing you very interesting episodes that inspire you and build you. Today, we want to bring you a program called My Testimony. Well, My Testimony is a testimony mahala ambapo tutakuwa tuna share ushuhuda zetu. It is from sharing our testimonies that we get to build our faith. The word of God says that faith comes by hearing, and not just hearing, but hearing the word of God. So every time we share our testimonies and listen from the rest, the other people, we are able to build our faith and grow it to another level. So today I want to bring to you an interview, and today the person I'm interviewing is a very interesting gentleman. His name is Edward. Edward is a rapper and also a singer. So walk with us, be with us. You can follow our channels on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter at Ken Kayange. God bless you so much.
Right. Naingia kanisani, nafungua Bible yangu, nasoma vifungu za shukran kwa Mola wangu, juu amenitendea makutu ndani yangu, na sioni tena kanta kuwa mnyonge kama tandu. Ndugu sikiza tu, balaa ni belua, na ukicheza na shetani ye atakuua. Wakati ni sasa unafaa kuamua. Mi nishajua, mi nishagundua kuwa devil hujifanya kama ua. Sagod amenijaza, nasikia niko sawa, na sasa naweza paa tu juu bila mabawa, cause kidole kimoja kiwezi kuvunja chawa. So mi na washow msije mkapagawa, Edu na kushow huyu Yesu anakulike, haijalishi jina lako ni Eli ama Mike, cheki Roho Mtakatifu atakupatia sai kila time unapomhitaji, atakupa tu kipaji, na ukifika heaven utavishwa tu taji. Fika kwa mgeni wa heshima, huyu Yesu ndiye wa heshima, na shetani akifika tunamzima, tunamzima na maji ya uzima. Fika kwa mgeni wa heshima, huyu Yesu ndiye wa heshima, na shetani akifika tunamzima, tunamzima na maji ya uzima. Namwimbia.
Hey Edward, karibu sana kwa show.
Nashukuru.
Tunafurahi kuwa na wewe hapa. Uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Alright. So nataka ujifeel home, usikie ukiwa poa so that tunaenda kuongea. It's an interactive thing to have to fun, si ndio?
Ndio.
Yeah, so mi husema testimonies ni kitu ambacho hujenga mtu faith. Na ukishare testimony yako inafanya msee mwenye ako pale nje anajengeka kiimani, anakuwa na strength na ability ya kuendelea mbele. So nataka tu tuambie mtu akisikia Edward, Edward ni nani?
Yeah. Nashukuru sana. Edward ni rapper na ni singer, lakini bado upcoming. Si ati vile amekolea, ni upcoming.
Upcoming.
Na nashukuru kwa talanta yangu. Najua Mungu atanipeleka far, atanipeleka far nayo.
Yeah, kabisa.
Yeah. Yeah.
Ukiendelea tu kuwa na faith na Mungu, najua utaenda far. Nimesikia kazi zako kadhaa na najua uko talented sana na probably utaenda far. So tuambie Edward alizaliwa wapi? Home ni wapi?
Home ni Nakuru. Nilizaliwa Nakuru, mtaa inaitwa Mwariki.
Mwariki, Nakuru.
Yeah, inaitwa Mwariki. Na
Tuambie tu Mwariki ni kama ni mtaa ya mapunk ama Mwariki ni ka slum? Hebu tuchore hiyo picha, Mwariki iko aje?
Mwariki ni tuseme ni slum, kama slum hivi, but sio yote. Kuna tuseme kama nusu yake ni slum, ingine hiyo nusu ingine iko tu poa.
So tuseme wewe ni kama umelelewa kwa slum ama hii side?
Kwa slum, yeah. Kwa slum.
Okay. Hebu tuambie sasa kwa slum ya Mwariki maisha ilikuwaje kama mtoto mdogo?
Yeah.
Ulizaliwa na wazazi wote wawili ama mzazi mmoja?
Okay, nilizaliwa na mzazi mmoja, manake babangu alikufa nikiwa niko na miezi 7 tumboni mwa mama.
Miezi 7.
Yeah. Mamangu akakuja akanizaa. Aliponizaa akanilea, nikafika kitu kama 10 years. Sasa nilipofika 10 years, naye kwa bahati mbaya akashikwa na stroke.
Nani dad? Dad sasa mama?
No, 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 mom, dad alikuwa asha pass. Yeah. So akashikwa na stroke na akapass.
Huyo ni mama amepass sasa ukiwa na 10 years.
Huyo ni Ya, nilikuwa niko na 10 years. Okay, kulikuwa na relatives pia, maauntie, masisters wake kama watatu. Tulipomzika mam, sasa unapata relatives wakaenda, yani wakatoroka.
Sasa wote wamebaki orphan, wote wakatoroka wakaenda.
Ya, hakuna mwenye alikuwa anataka ni kunichukua ama tukae na yeye. Naona sasa wote walihepa wakaniacha. Wakaniacha tu kwa nyumba tu hii, tulikuwa na mama. Okay, na juu mimi nilikuwa mdogo sana, singeweza ku afford rent. Naona kaka kama miezi kama 2, huyo landlord akakuja kuniambia, akaniambia Kenya naweza fanya juu hata kabla mama pass alikuwa anadaiwa kama deni ya 2 months, rent ya 2 months. Sasa kuja nikakaa another 2 months. Huyo landlord akasema mimi niende juu aliona wakati kulikuwa na mazishi kulikuwa na maauntie wangu nini nini. Akaniambia yeye anataka kupeana hiyo nyumba. Sasa mimi nitoke niende kwa hao aunties wangu juu siwezi endelea kukaa hapo. Yeye anataka kufanya biashara naye. In fact anadai miezi kama 4.
So ukaenda kwa auntie ama sasa nini ilifanyika?
Aunties walienda nini, hawakuwa huko Nakuru. Kuna wenye walikuwa wawili walikuwa ni wa Malindi. Haya, mmoja alikuwa ni wa Kitale.
Wa.
Yeah.
Wa. Hebu niambie sasa, uko 10 years, umeambiwa umefukuzwa kwa nyumba, alafu sasa ndo hao maauntie hawako. So hebu niambie Edward alifanya nini?
So mi kenye niliona nitaweza nisaidia, ilibidi niruke kwa streets za Nakuru.
Ukaingia street.
Yeah, ilibidi niingie kwa streets za Nakuru. Nikakutana huko na wenzangu pia kama mimi. So nikaanza life ya street sasa.
Ukakuwa street boy sasa.
Yeah, kawa ndio hiyo kupekua pekua, kuokota mifupa, plastics, chuma nini. Ile tunaenda kupima ndo at least tupate kamkate.
Miaka 10 years.
Yeah. At 10 years.
Ushaanza kuokota chuma.
Yeah.
Hebu niambie life kwa street ilikuwaje at that point?
Yeah. Ilikuwa hard sana juu unapata sana sana unapata mahali pa kulala. Kulala ilikuwa ni shida. Unapata mtalala tu anywhere. Kama ni kwa kibanda mtangojea watu wafunge. Haya, mnaenda mnajipanga hapo hivyo. Tunalala. Tunalala, lakini sasa tunalala but hauwezi lala poa usingizi. Ile baridi nini, unashtuka kunanyesha.
Sometimes kunanyesha,
Yeah. Kuna changamoto mingi sana.
kanjo wanakuja wanawapiga. At that time uko very young.
Yeah.
So hakuna mtu mwenye alikuwa na follow up kusikia Edward anaendelea aje from your side, from relatives, from your father's side. Babako hakuna mtu mwenye alikuwa anakufuatilia bado
Never till now.
till now?
Yeah.
So hebu tuambie ulikaa kwa streets how long?
Okay. Kwa sisi nilikaa for 3 years.
3 years.
3 years, yeah. Tukawa tuko na kuna kijana mwingine alikuwa ni best yangu. Unaona, ile unaweza enda mahali na ukapata na mtu mkaingiana, unaona? Sasa tulikuwa na yeye tu tunapiga piga maraundi zetu. Tukawa tuko na njaa sana, tumelemewa, tukakaa kwa mahali fulani hapo hivyo chini. Kidogo kuna mama fulani anaitwa Gladys. Alikuwa ni pastor kwa kanisa fulani huko inaitwa International Pentecostal Holiness Church. Hiyo kanisa ilikuwa na orphanage. Sasa hiyo mama ndo alikujaga pale akatupata tumeketi. Kwanza akatuuliza kama tuko njaa, tukamwambia yeye tuko njaa tena sana, tena sana. Akatuchukua akatupeleka kwa kibanda hapo fulani, akatununulia chakula. Akanambia mimi naweza nasaidia juu vile juu alituuliza story yetu, tukamwambia, kila mtu akamwambia kivyake kulingana na vile tulipatana. Akasema kuna vile naweza wasaidia, mimi niko na orphanage, tunaweza enda na nyinyi kwa orphanage yangu. Sisi tukasema ni sawa. Akatuchukua tukaenda kwa, alikuwa na shule huko ndani. Alikuwa na shule, ilikuwa inaanzia class 2 hadi 8. So wakati tulifika huko akatu enroll kwa shule. Na bado nilikuwa nasoma before, kabla mama pass nilikuwa nasoma bado.
Ulikuwa unasoma, ulikuwa umefika class?
Yeah, nilikuwa nimefika class, ilikuwa ni class 3. Ilikuwa class 4, class 4. Yeah, nilikuwa niko class 4. Sasa nikamwambia mimi nilikuwa nimefika class 4.
Kachukulia hapo.
Mhm.
Aya, ika happen nikakuwa at least nilikuwa bright poa.
Mhm.
Hiyo mwaka wa kwanza, hiyo mwaka wa kwanza hiyo class 4 term 1 nika perform better sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ikawa second term akanirusha class 5.
So tuseme shule ulikuwa mchopi.
Yeah, akanirusha class 5.
Mhm. Sasa huyo mwenye alikutoa street akakurudisha class 5.
Akanirusha.
At that time ulikuwa
Walimu walimwambia huyu hata marks zenye amekuja nazo anaonekana iko nini, ni sharp sana.
Mhm. Ukatolewa class, ulikuwa class 4 na ukapelekwa class 5 ukarukishwa.
The first, yeah, class 5 second term,
At that time ulikuwa na miaka ngapi?
the same same year, the same same year, yeah.
Mhm. Mhm. So at that time ulikuwa na miaka ngapi? Okay.
Nilikuwa na 12, about 12 hivi, yeah.
Mm. After kukaa kwa street miaka 3.
Yeah.
Nataka utuambie kwa street how was survival? Ulikuwa unapata aje chakula? As in ulikuwa unapata aje food ya kukula?
Food tulikuwa tunaenda kwa hizi, kuna hizi tanks za municipal hizi kama town huko, yeah, hizi unapata hizi chafu zote za town nini nini zimemwagwa.
Morris Ball.
Sasa tulikuwa tunaenda hapo kupekua, unapekua kenye utapata, unaona utakula poa.
Wow.
Kama tukishatoka hapo pia bado tulikuwa tunatembea zaidi kwa streets, kwa streets huko unapata kwa hizo dustbins za streets hizo, unaenda kuchakura chakura, unaenda kuchakura, pata chochote pale sawa.
Mhm. Mhm. Wow.
Nikakuwa hivyo na survive tu hivyo na tukazoea. So huku kwa orphanage huku tukakuja kafika class 8. Class 8 tukafanya. Tulipomaliza class 8 hapo nilikuwa juu tena nilipo nini class 6 nilirukishwa tena the next year nilipoenda class 6 nikaperform poa, wakanirukisha tena hadi class 7 the next year, hadi class 7.
Wakakurukisha class hadi class 7.
So huo mwaka tulifanya KCPE.
Mhm.
Sasa sijui kenye ilimuingia kwa akili yake huyo Madam Gladys.
Mhm.
Okay, namshukuru kwa hiyo pia alinijaribu kunipatia elimu kidogo.
Mhm.
Alituambia sasa sisi tukajipange, mimi na huyo rafiki yangu tulipofanya KCPE, akasema sisi tutoke sasa hapo penye ametusaidia yeye anaona iko sawa.
Mhm. Mjipange.
Okay, akatupatia 1000 shillings kila mtu 1000.
Mhm. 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 Mhm.
So sisi hakuna kitu tulikuwa tunajua.
So akakwambia ngoja kwanza tuendelee polepole.
Yeah.
Umemaliza class 8. Madam Gladys amekwambia pale nimekusaidia pamefika, nataka sasa uchukue 1000 uende ujipange. Ulikuwa na miaka ngapi at that time?
Ilikuwa niko na ilikuwa ni 16.
16 years.
Yeah, ilikuwa ni 16.
Hebu turudi nyuma kidogo.
Ilikuwa ni 16. Fika kwa mgeni wa heshima, huyu Yesu ndiye wa heshima, na shetani akifika tunamzima, tunamzima na maji ya uzima. Fika kwa mgeni wa heshima, huyu Yesu ndiye wa heshima, na shetani akifika tunamzima, tunamzima na maji ya uzima.
Hebu turudi nyuma kidogo.
Ilikuwa ni 16.
Turudi nyuma kidogo kabla hujatoka kwa street. Nataka uniambie instance moja kwa street yenye unaweza kumbuka tu hadi size yenye unasemaga maisha ya street ilikuwa maisha noma sana.
So ilikuwa hivi. Huwa alituachilia tukiwa 16, tukarudi sasa kwa street. Juu sasa tulikuwa tunajua anywhere pe tungeweza kuenda.
Mhm.
Hivi turudi kwa street.
Oh.
Tuanze, yeah, hivi sasa turudi huko tena.
Mm.
Juu sasa 1000 hakuna kitu ningefanya nayo. Hatujui watu wengine penye utatoka uende kwa huyu ama huyu, hapana.
Mm. Mhm.
Tukaona sisi wacha turudi wapi? Kwa street.
Mkarudi street. Mhm.
Street huko pe tuliporudi ikawa sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Rojo.
Mhm.
Alikuwa amekolea sasa, yule ndo alikuwa ni kama master yani.
Master kwa street.
Yeah. Na sasa alikuwa anauza, unapata anauza gum, anauza marijuana, nini unaona?
Mhm.
So si tukamwendeaga tukamwambia ni aje?
Mhm.
Sisi juu kuna juu alikuwa anapatia wengine nini, maboys wengine pia hizo duties na anawachotea ka kitu.
Mhm.
Sasa tukaona ni afadhali tuende kwake hata sisi pia tuchore ndo tuweze kusurvive.
Mhm.
Tukamwendea akakubali. Okay. Akawa anatupatia marijuana sasa tunamuuzia.
Mhm.
So huyo master wa street sasa anawapatia marijuana, mnaenda mnauza.
Yeah. Sasa kama tupatana tunaenda tunauza. Tukirudi hivi tukimuuzia hata kama 1,000, anatupea hata kama ni 150 ama 100 100. Unaona? Si pia tunajazia siku. Ikawa ni hivyo sasa ikafika mahali tukaona hapana. Huyu best yangu pia alikuwa ni mtu wa kuchora. Tulikuwa tunasaidiana sana ki ideas. Tukaona hapana, huyu mtu tunamuingizia pesa mingi. Hata sisi tunaweza tukaambia hata sisi tunaweza nini, tunaweza anza sasa sisi wenyewe, tuanze sisi wenyewe at least tuingize kitu.
Mnaweza anza sasa kuuza wenyewe.
Juu tulikuwa tunajua mpaka penye anaenda kuchukua nini, juu alikuwa bado anatutuma. As tukafanya hivyo, pesa tulikuwa nayo sisi tukaanza kuchukua tu. Tukauza, tukatoka sasa huko kwa town huko. Tukawa tumepata hata pesa ya kuweza kukomboa, hata tukakomboa nyumba moja kwa street huko turudi. Sasa tukawa tunauzia mtaani huko hivyo. So ilikuja ika happen siku moja. Unajua marijuana unauzia watu tofauti. Unauzia wezi, unauzia tu mtu mwenye iko sawa, mtu yani unauzia watu tofauti tofauti. So huko mtaani, wazee wa mtaani sasa walikuwa wanasema sisi ni wezi na tunafuga wezi tukiwauzia marijuana. Unaona? So ika happen siku moja nilikuwa nimefunga job. Nilikuwa nimefunga sasa hiyo hustle, naenda home. Nikakumbuka nimesahau, kukawa kuna kitu nilikuwa nimesahau, makasi. Hapo kwa base penye huwa tulikuwa tunakaa. Nikarudi, tulikuwa na huyo best yangu, akaniambia, nikamwambia we tangulia, wacha mimi nirudi kwanza, alafu nikuje nikupitie twende. Yeye akasema hapana, turudi na wewe, twende tu mara moja. Tuliporudi pale tukapata na tulirudi tu hivi kufika, tukamulikwa tochi kama 8. Kumbe kulikuwa na mob justice hapo hivi. Kulikuwa na mavigilantes. Walikuwa wametukujia. Unaona hiyo moment hiyo wakati tulikuwa tunatoka, au nao walikuwa wametukujia, kumbe walikuwa wametupangia, unaona? Sasa sisi tukajirudisha tena kwa noma tena. So hapo wakaanza kutukatakata. Hata ubeshte yangu aliuawa. Katakata hapo yeye akakufa. Mimi pia nilikuwa, hata walikuwa wanafikiria wametuua sisi wote. Unaona? Walikuwa wanafikiria wametuua sisi wote.
Walikuwa wanawakata na nini? Panga.
Wizi ilikuwa ni panga, shoka ama wote. Unaona hata kuna sasa hii ndio ilikuwa itumani kazimia hapo, unaona?
Wa. Ilikuwa deep, how deep?
Ilikuwa inchi, kitu kama inchi kama 2 hivi. Ilikuwa inchi kama 2.
Wa.
Juu alipotupiga hapo, mimi nikapoteza fahamu, ule pia akawa amepoteza fahamu, wakafikiria wametuua. Unaona? Wakafikiria wametuua, sasa wakatuacha. But mi bahati ya Mungu, mi sijui ilikuwa aje. Damu ilikuwa inatoka ndio, but kenye ilisaidia haikuingia ndani, haikurudi ndani. But nilikuwa nimetupa fahamu. So kuna jamaa fulani alikuwa ni bouncer. Kitu kama saa 11 hivi, ametokea kazi. Asa kupita hivi kwa njia, akakuta watu wawili wako hapo. Akachunguza vizuri, akaangalia huyo beshte yangu, akaona huyu kama bado hapumui. Mimi kuja kwangu akaona ninapumua, unaona? Akaona ninapumua. Sasa akanichukua, akanipeleka kwake. Kunipeleka kwake. Sasa ilikuwa ni 5, ndio? By 6, hiyo 6 mimi nikajisikia. Akaniuliza ni nini, kwani kulienda aje? Mimi nikamwambia tu mimi kenye nakumbuka, mimi nilitokea tu hivi tukamulikwa matochi. Nikasikia ndi hawa. Hiyo ndio kenye mimi tu mimi nakumbuka. Sasa hata sijajua hata kama nimekatwa ama nini. Ndo akaniambia, unajua we huyu mwenzako mwenye mlikuwa naye amekufa. Nikamuuliza nani? Mwenye mlikuwa naye. Ndio sasa akili ikaanza kuvuta, nikarudi. Kumbe ile ni Daniel. Nikamwambia alikufa. Hata amechukuliwa na mapolisi hapa. But yeye hakutaka kwenda kuambia wale mapolisi kuna mwingine nimemchukua hapa.
Juu angekukujia.
Juu kuna wale ma vigilantes bado walikuwa hapo. Akasema ni wezi.
Ni wezi.
Unaona? Ndo anasumbua mtaa nini, unaona? So yule akanificha huko. Akaweza kunipeleka tena bado kwa hospitali. But kitu nzuri, kulikuwa na daktari fulani anafanya kwa General Hospital Nakuru, but huwa anatibia bado kwa nyumba. Sasa aliendaga kwake, akanipeleka kwake.
Hiyo kunishona. Daktari hata mara ya kwanza tulipofika hivi akaangalia hii kichwa. Unajua sasa ilikuwa imeclot.
Mhm.
Juu hiyo muda tulichapwa ilikuwa ni saa 5.
Mhm.
Ilikuwa saa 5 ya usiku. Na sasa na 5 ndo nilikuja kuchukuliwa hapo.
Mhm.
5. Sasa ilikuwa imeclot. Sasa imepanuka kabisa.
Mhm.
Ilikuwa imepanuka kabisa. Hata yule daktari pia akawa ni kama ameogopa kushona.
Mm.
Alikuwa pia ni kama anaogopa kushona, but yule jamaa akambeg sana. Akambeg, saidie huyu kijana. Hili kijana hakuna vile anaweza fanya, msaidie tu tafadhali.
Huyo jamaa bado namkumbuka.
Yeah, siwezi msahau mtu kama huyo, siwezi msahau, namkumbuka vizuri.
Alafu kashonwa.
Nikashonwa.
Mhm.
Nikanishona, but haikushikana vizuri to. Ilikuwa inakaa kama kichungi.
Mhm.
Unajua unaona imewachana hiyo nyama yote hiyo. Ilikuwa imewachana kabisa. So
So hiyo ndo point ulitoka kwa street ama nini ilifanyika ndo ukatoka kwa street?
nadhani hapo ndio ilikuwa turning point hapo sasa.
Mhm.
Ndio nilikuja nikakaa chini, nikaanza kufikiria, nikaona mimi nilikuwa nakufa. Kama mwenzangu amekufa na ni juu tu ya yaani juu hiyo tu kwa street, kukua street yani.
Mhm. Mhm.
Nikaona hapana. Acha mimi nijaribu kubadilisha nini?
Mhm.
Nijaribu kubadilisha life. Hata nianze kuhustle, kuchapa hustle nyingine nini nini. Saa katika hiyo harakati hiyo naye nikajikuta naanza kutunga ni
Mhm. Wacha utatuambia from there.
yeah.
My viewer, his name is Edward. Everybody has a story to tell. Everybody has a deep, deep story and deep testimonies to share. And so we can keep our conversation going online with #MyTestimony. So Edward is going on with a very inspiring story. And we know you're also getting inspired from wherever you are. So if you're getting inspired, just get a thumbs up for that video on that YouTube channel. Or you can keep subscribing and commenting on that YouTube channel so that we can keep growing each and every day. As I know you're getting blessed.
Mwimbia sapa hakuna kunyamaza, sample idle mind sheto anazijaza na uchafu wake wote, alafu anakulaza na yosoti yako nyororo kama utaipaza. Mbona usimpe God shukran kocho kocho, alafu sheto mwagie maji rojorojo. JC ako nawe kirona kimoyomoyo, nochunga kibaka sipate ukiranda ovyo ovyo. Saa niko poa na shukran ndio natoa jonyewe, bila ye mi siwezi kutoboa. Tamani kupata jiko saa umefunga ndoa, it doesn't matter kama umeloa au labda unakohoa. Tazama mbele mokelele, piga vigelegele, huku nayo shukran ukitoa tele tele. Waumini wamegadha Biblia somwe somwe, na uamini anayosomwa ndowe usisombwe sombwe. Fika kwa mgeni wa heshima, huyu Yesu ndiye wa heshima, na shetani akifika tunamzima, tunamzima na maji ya uzima. Fika kwa mgeni wa heshima, huyu Yesu ndiye wa heshima, na shetani akifika tunamzima, tunamzima na maji ya uzima. Ukitaka kufika kwa huyu
Welcome back to the show. My name is Ken Kayange. Na tunaendelea, we are going on with our conversation with Edward. From the street to serving God. You can also do that. So Edward, nataka utuambie. Umesema sasa wakati ulipata hiyo, huo niite msiba, that was your turning point.
Yeah.
Ukaingia hustle. Ilikuwa hustle gani uliingia?
Si nilikuwa nafanya hata mjengo na nilikuwa kitu sijaifanya. Kisa nilikuwa nang'ang'ana tu ndapata inaji.
At that time ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na 16. Nilikuwa na 16.
16.
Yeah, nilikuwa na 16. But nilikuwa na 16.
16 years ukaanza kufanya mjengo.
Kajipata, yeah. Nikaanza nikazoea hivyo. Yaani nikajizoesha tu hivyo tu. Kuna mahali kwingine nilikuwa mpaka naona nashindwa.
So ukitoka street kuna mahali ulienda, like kuna mtu alikuhost ama cause huwezi pata tu pesa, ama ulipata wapi pesa kwenda kulipa rent na vitu kama hizo?
Hapa mtu mwenye alinihost ni huyo msee alinisaidia, huyo ndo alinihost. Aliniambia kaa, acha tukae na wewe. Ukijaribu mambo ikuwe poa. Yeah. Kwa naye sasa.
So hii upedi ya drugs, ebu tell me about it.
Okay.
Wakati ulikuwa kwa street kuna there's no business, mka engage into business.
Hapana, unajua sasa sisi tulikuwa tu wale wa kujilea. Okay, tuko nafanya ati ile azini kama hao magwiji hao sasa.
But ilikuwa tu.
Sisi yetu ilikuwa tu ile ya kujilea tu. Ile uzito upate 200, 300, bora upate kitu ya kula. Unaona?
Hebu niambie at this point kuna mtu mwenye wale ambao mtoka nao kwa street, kuna mmoja unakumbuka hata mahali yako?
Definitely labda ukumbuki.
Sikumbuki ya wengine. But huyo rafiki yangu ndo mimi namkumbuka tu poa huyo. Huyo siwezi msahau. Tulikuwa tuko naye karibu sana.
So now that Mungu akakutoa from a point of death on the street, is that the time uli decide ukasema me I'm going to live for God, ama
No, hata sikuwa na ile nini akili ya kama nini na God ama nini ama kuokoka, hapana.
kama unaweza okoka ama
Ni tu kawaida tu street hivyo. But sasa wakati nilianza nilikuja kujitambua sana, naweza niko na nini, niko na talent fulani, unaona niko na talent fulani kama kuimba hiyo kurap nini. So kukawa na best yangu fulani hapa akaniambia, kuna siku alinisikia nikipiga freestyle akaniambia, wewe buda mazee ukiweza chapa gospel mzee, mazee unaweza kuwa uko tu sawa. Uko tu sawa. But sasa mimi hata sikuwa namchukulia serious ama nini. Nilikuwa namlenga tu, sikuwa namchukulia serious. But sasa kuna pastor fulani nilikuja nakutana naye. Hiyo ni some years mbele sasa. Akaniambia umuhimu wa God. Nikamwambia kwanza hiyo story yangu, akaniambia, mazee kwanza wewe ni kama God kuna vile anataka kutumia, juu penye ulitokea hapo hivi ni yani si rahisi, unaona, si rahisi.
Si rahisi. Yeah, kabisa.
Mpaka kama mwenzako alikufa na mlikuwa na yeye na pia alikuwa anafikiria umekufa. Akaniambia wewe unaweza kuwa uko na unaweza kuwa na kitu ama Mungu anataka kutumia. Still bado sikuwa niko serious sana. So wakati nilitoka Nakuru sasa nitoka Nakuru nikija huku sasa Kuna Ruby, kuna best yangu alinipigia gasi, kuna best yangu fulani tulikuwa na yeye huko.
Nairobi.
Naye akujanga huku kitambo. Sasa akanipigia simu akaniambia ni aje man, sukamu huku tu. Tukapiga hustle man. Yaani nikamwambia ni sawa, nikakuja. Sasa nilipokuja huku sasa ndo nikakuja nikapatana na huyo Pastor David sasa. After nimekaa kitu kama 6 months. Ndio hapo nikapatana naye akaniombea.
Wow. Ukaanza maisha mpya sasa, ukaanza kwenda church.
Nikaanza kwenda church sasa, maisha mpya, nikaanza kwenda church.
Wow.
Yeah.
Glory to God. Glory to God.
Na ndio kutoka na hapa penye nafika siwezi nikajiachilia hivyo nika give up, unaona?
Yeah.
Nikaona acha basi kama ni hapa ndo inafaa nikuwe, wacha ning'ang'ane nikiomba God bado. So ndo nikaanza kuandika ngoma, yeah, nikaanza kuandika ngoma. So far, yeah.
Wow. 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 My viewer, that's a very great testimony. We cannot say anything but just to thank God for everything. Surely, normally mi wanasema, I know you might be having a story or you might be going through some circumstance in life, and maybe you think that yours is bigger. Sometimes you want to give up in life and you're thinking, what is happening? There are people who have bigger stories than yours in life. And every time you listen to somebody's story, unajiambia yangu ni shadow. Mine is a small one. If Edward went through and he was able to come out of it, you can also make it. There are people who've gone through circumstances and big things in life, but they were able to manage. So yours is just a shadow. Don't make a big deal out of it. Don't feel it's your problem. Don't feel it's yours alone. There are so many people we share in common. So be free to share with us. Be free to reach to us so that we can be in relationship and we can inspire each other. God bless you so much from wherever you're watching us from. Keep doing good. Keep inspiring people. Keep giving people a thumbs up, because you never know. Your life could be somebody's, maybe somebody's waiting for your testimony for them to get to another level. So God bless you so much. You can subscribe to my YouTube channel, share and like that video. Make sure that you support it, and also leave a comment there. So if you need any communication or any support to this ministry, make sure you contact that phone number, and God will bless you so much. Amen. Shalom.
Taka kufika kwa huyu mgeni, si lazima ufike ka una mapeni, juu ashakulipia tu hayo madeni, madeni.
Madeni. Ukitaka kufika kwa huyu mgeni, si lazima ufike ka una mapeni, juu ashakulipia tu hayo madeni. That's true, siyo maheni.